الحمد لله رب العالمين.
Usidhanie kuwa kwa sababu umri wangu mimi bado ni mdogo, kufa bado sana.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kuna sababu nyingi sana za mtu kufa. Waweza kutokea tu waizi tu wameiba kwa mtu, wampiga risasi ikakosekana kule, wewe wapita njiani ikakupiga wewe ukafa. Si ukufa nini? Bwana wewe, ilikuwa waizi wale wamwibia mtu fulani, wakimpiga ikamkosa yule risasi, siku zake bado, ikampiga huyu maskini alikuwa yuwapita, ndio ashakwenda, ashaondoka duniani. Sababu ziko nyingi sana za mwanadamu kuondoka, zimemkodolea macho hivi. Lakini wengi katika watu ameaminisha yaona ataishi sana. Qala wat-tariqa makhufun, na njia yaogopesha, njia huko mbele yaogopesha. Walightirara ghalibun, na mara nyingi watu waghurika hapa duniani. Wal khatara adhimun, lakini wajue hatari ni kubwa mno. Wanaqida basir, na anayekosoa ni mjuzi, ajua kila unachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala bil mirsad, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika hali ya mirsad, yuko chonjo katika kila unachokifanya subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi almarji'u wal ma'ad, na kwake yeye ndiyo marejeleo, tarejea kwa Allah. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya kama mfano wa mdudu chungu mdogo kabisa, amali ya khair utaiona mbele ya Allah, na kadhalika shari. Hapo ndio mwisho wa maneno ya Imam Al-Khatib Al-Baghdadi. قال عن أبي برزة الأسلمي وجدت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه. Hautanyanyuka unyayo wa mja siku ya kiyama atakapofufuliwa, hautanyanyuka unyayo wake mpaka aulizwe kuhusu umri wake aliumalizia katika nini. Tuba li tullabil ilm, pongezi kubwa kwa anayetafuta ilmu ya kisheria kuwa umri wake aumaliza katika kutafuta ilmu ya kumtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fadhila na neema kubwa kuwa umri wako wewe waumaliza mwanafunzi kuanzia ujana wako katika kutaka kumtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala na namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Basi aliyefanyia kazi huyo ashafaulu, yuko katika jihad fi sabilillah maisha yake yote. Mwingine anaweza kusema lakini mimi bwana sasa itakuwaje na sisi wengine? Na wewe mwingine, ikiwa wewe una uwezo wa kidunia, msaidie talib ilmu. Tafuta kijana tafuta ilmu hana uwezo, msaidie, mlipie hiki, mlipie kile, ahitajika alipe karo, msaidie, ahitajika alipe vitabu hajanunua, mnunulie. Wewe utakuwa umechangia katika hilo. Kila anachokifanya na wewe pia utakuwa nini, una ajiri yako kila anachokifanya. Wa an ilmihi fima fa'al, swali la pili, ataulizwa kuhusu ilmu yake ameifanyia nini. Wa an malihi, na ataulizwa juu ya mali yake. Min aina iktasabahu, ameichuma kutoka wapi? Je, ameichuma kwa njia ya halali? Wa fima anfaqahu. Wallahi ya laiti ingelikuwa swali ni hili moja tu. Yawezekana kuwa mtu afanya kazi ya halali, lakini pia utaulizwa umeitumia vipi ile mali. Haijatosha tu uweza kujibu mimi alhamdulillah mali yangu ya halali bwana, nafanya kazi ya halali na nini, au mimi ni mfanyikazi mali fulani nafanya nalipwa kila mwezi, kazi ya halali. Lakini waitumia vipi mali yako? Ama si wewe unapopokea mshahara, kitu cha kwanza kabisa mtaa mzima utajua si ngoma hizo. Au watu wanaoishi mashambani kule, ikifika kama hivi tarehe 15 hivi ya mwezi achukua advance, si ngoma hizo, mlevi kweli kweli, komba kwa huku mlevi, kila mtu atajua siku hiyo atakula kuku, ama yuanza kula nyama ya mbuzi, ala nyama ya mbuzi, ama anze na ng'ombe mwanzo steak. Siku ya pili kidogo zimpungua mbuzi, ingawa siku hizi opposite, mbuzi anakuwa ghali kuliko ng'ombe. Siku ya tatu amuona yuala kuku, yuashuka tu. Siku ya nne anza kula mayai, yani sasa yuala kile kinachozaliwa na kuku. Siku ya tano ashatumia kila kitu kwa ujinga wake, Anza kula chakula cha kuku na yeye pia la mboga, kabeji, ndio hivyo hivyo. Usione ile mali yako umeipata kwa njia ya halali ndio umesalimika pale tu, bado kuna swali lingine, umeitumia katika njia gani? Umeifanyia nini mali yako? Kumaanisha huna ruhusa kuitumia mali yako unavyotaka wewe. Kwa usiseme pesa yangu utatumia ninavyotaka. Utatumia kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, si unavyotaka wewe. Ati nikitaka nitaitupa, nikitaka tupa, uone tupa, tutaiokota alafu kesho utakwenda kuulizwa. Sio una kibri na nini, nitaitupa, atupa pesa hiyo. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah, ile mali uliichuma vipi, ukaitumia kwa njia gani, utaulizwa. Wa an jismihi fima ablah, na mwili wake, huo mwili wako uliopewa na Allah ni amana. Mwili ulionao ni amana, utakwenda kuulizwa kwa Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya mwili wako ulikwenda nao vipi mpaka ukawa mtu mzima. Kwa hiyo wale wanaotumia madawa ya kulevya nani, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Huo mwili ni amana Allah amekupa, ukaenda ukatia madudi ya haramu ndani ya mwili wako, wallahi utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Amevuta sijui bangi mpaka ameshikwa na wazimu, utakwenda kuulizwa. Sio watu kusema mwenda wazimu, wajua raha, mwenda wazimu uwalii, nani anakudanganya? Ankula mogoka mpaka mwenda wazimu ndo walii. Masufi wana taabu kweli kweli. Wajua masufi yaitakidi mwenda wazimu walii. Kwa nini? Kwa sababu andikiwi dhambi. Ilikuwaje mpaka akawa mwenda wazimu? Ankula mongokawe mpaka akawa na wazimu. Kwa hivyo kila mongokawe geuka walia. Utakwenda kuulizwa hiyo akili yako uliopewa neema na Allah, hukuichunga, uliichezea. Na mwili wako Allah aliyokupa hukuuchunga, uliuchezea. والحديث رواه الترمذي. قال الحسن البصري رحمه الله: كان الرجل إذا طلب العلم، wakati wa salaf ilikuwa mtu akitafuta ilmu, lam yalbath an yura dhalika fi basarihi wa takhashu'ihi wa lisanihi wa yadihi wa salatihi wa silatihi wa zuhdihi. Haipiti muda mrefu isipokuwa utaona athari ya ilmu katika macho yake na khushu' aliyokuwa nayo na ulimi wake kile anachokizungumza na mkono wake na swala yake anavyoiswali, waona tofauti. Kadhalika mafungamano yake na watu, kadhalika kuipa mgongo dunia. Alhadith rawa wal athar rawahu ad-Darimi fi sunanihi. Wa an Muhammad ibn Sirin rahimahullah ta'ala qala: kanu yata'allamuna al-hadiya kama yata'allamuna al-ilm, walikuwa wakijifunza adabu kama wanavyojifunza ilmu. Wal hadiyu as-siratu wal hay'atu was-samtu wal adab, yote haya yaingia katika neno al-hadi, sera zake, mwenendo wake, hay'a. Wewe muona talib ilm namna anavyovaa, na hii mara nyingi wapata baadhi ya wanafunzi utamwona, na kusudia wanafunzi mara kuvaa kofia, ama muona mtaani ampiga three quarter atia round kule mitaani amvaa katakono. Sasa hii ilmu iko wapi? Usije hapo ukatuambia kwani niko uchi mimi? Wewe mwanafunzi, kuna namna wafaa udhihiri. Mtu akikuona aona ile haiba ya ilmu katika nafsi yako. Lakini wewe bwana, wewe waweza kumwona mtu ana doktora, amesoma Sudani mpaka doktor, mkuu doktor, amepiga msuti huo na mtai hapo, na yeye pia hataki aonekane yuko nyuma. Kula msuti ni mtaki na nini, ukionana naye wamuuliza hujambo, hata salamu mtu, maanake hujui Muislamu si Muislamu, habari gani? Wamsikia assalamu alaikum, Ansoma naye bwana, ataka kukuonyesha wewe kwa yeye Muislamu. Si basi ungeonyesha mandhari kwa wewe ni Muislamu? Mpaka watia watu haya, mtu akusalimia habari gani, kisha baadaye ndo wajua kama ni Muislamu. Wewe uone yule mtu atasikia vile, utaona vibaya, ah, kumbe ndugu yangu huyo, mimi ningemsalimia asalamu alaikum, naomba habari gani? Lakini si ndo unavyojiweka kichwa juu, hana chochote, amepiga panki, nyoo huku chini, bakisha huku juu.
Mwanafunzi huyo ana ilmu ya kisheria, ukimwangalia huko chini isbali haburuza, amepiga vile viatu vyake, pengine wengine siku hizi wampiga ile crazy ile jinsi ile limekatika katika lile, ati mwanafunzi wamwona dunda dunda hivi, na awe amekonda, basi utafikiri spaghetti za tembea, na ajiona anaendelea, ajiona anaendelea sana, adunda mwenyewe. Na mwingine huko amevaa jinsi bagibagi lile kubwa lile, kisha liko nusu makalio nyuma huko, atembea kama vutovutwa na kamba kule nyuma. Sasa wewe mwanafunzi kutoka wapi? Wallahi ya akhi, watu wengine washangaza sana. Huyu huyu akiwa yuwaswalisha sasa, ndiye yeye ndo imamu wa msikiti. Oh, ikifika time kuswalisha utafurahi, piga kanzu yake vizuri na nini, Allahu akbar. Ah, huyu si yule nilimwona na jinsi. Kuna wakati mmoja kulikuwa na musabaka wa Qur'an, mashindano kitambo. Mimi nakumbuka nilikuwa jaji kwenye ile mashindano. Yule kijana akatoka namba 1, asoma Qur'an vizuri sana, katoka namba 1. Basi ilikuwa Ramadhani, siku ya Eid ile. Baadhi ya wale ndugu waliokuwa pale wakimuona akishindana, wakamuona makadara pale amevaa cheni, amevaa ovyo kabisa, adunda baba. Ile zawadi aliyoishinda kwenye yale mashindano ikabidi apokonywe, manake astahiki huyu. Wallahi, amevaa cheni kwenye shingo yake, amevaa ovyo kabisa, na yeye hataki kuonekana yuko nyuma bwana. Huwezi kuamini kuwa huyu ndiyo yule aliyesoma kwenye mashindano Qur'an akatoka namba 1. Wallahi. Na hili jambo limetokea miaka zaidi ya miaka 10 iliyopita, lakini lilitokea na watu wakalishuhudia. Ah, yule bwana vipi? Ah, yule kijana bwana imbili tumpokonye bwana. Kwa nini? Tumemuona yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Hawefikiria kuna salama hapo? Adabu iko wapi? Wewe talib ilm, mavazi yako yatakanayo ni mavazi ya talib ilm. Mtu akikuona ajua huu ni talib ilm. Si tufanyie vituko vituko bana. Wallahu almusta'an. فهذه جملة من الآداب التي ينبغي أن يكون طالب العلم متخلقا بها، ترشد إلى أو ترشد إلى ما سواها، وهي زينة الطالب وجماله وحليته وعنوان سعادته وفلاحه في دنيا وأخرى. Sema hizi ni jumla ya baadhi ya adabu ambazo yampasa mwanafunzi ajipambe nazo, na kwa hizi chache za kuongoza kwa nyingine nyingi. Adabu ni nyingi, vitabu vilivyoandikwa katika adabu kutafuta ilmu ni vingi, lakini hizi ni baadhi yake, na ni pambo kwa talib ilm, na ni uzuri, ni hilya, ni pambo kwake yeye, na ndiyo kiini na sababu ya yeye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Kwa kadri ya vile utakavyojipamba na adabu kama mwanafunzi, ndiyo kadri ya vile ambavyo utakavyofaidika na ilmu. Na yeyote anayekushinda katika adabu amekushinda katika ilmu, kwa sababu ilmu wewe wasoma ili ujipambe na adabu nzuri, ndio kutendea kazi. Kwa hiyo kwa kadri ya vile mwenzako anavyokushinda kwa adabu, ujue amekushinda katika uchamungu, amekushinda katika ilmu. Kwa jiangalie nafsi yako, jipambe na adabu, uwe mwanafunzi atakayefaulu hapa duniani na kesho akhira. Adabu inayofuata ni adabu taam, na hii ni adabu nyingine wanafunzi watakana wafundishwe sana, adabu za kula. Nikitaja hizi kuna wengine waangaliana wachekana. Kuna wanafunzi hapa wasifika kwa kula, na si sifa nzuri. Usikubali wenzako kuambia do yule baba yule yule du du anakula yule. Ukisikia mtu akwambia wewe unakula, ujue una matatizo. Wenzako kusifu hivyo kwa wewe wapenda sana na unakula sana. Aweza kupiga kama sinia mbili za biriani peke yake, wala usimuingilie, utafurahi peke yake. Hasa hapa matatizo, wacha tutakuja kuzungumza, lakini na wapa dondoo tu. Sisi tulisoma na kijana mmoja, wallahi alazim, ajaib ya akhi fi hadhihi dunya, ajaib.
Yani tukienda harusini kama wanafunzi tumealikwa, alikuwa akijiweka jagi la, tumealikwa jagi la maji ya tamu, sharbeti, asiri, kisha yuala peke yake, hata hapendi kuketi na mtu. Sallallahu alaihi. Alikuwa kila sinia mbili ama tatu mwanzo, kisha yualinua lile jagi lote la maji lote, jagi kubwa, kisha iongeza sinia mbili juu. Wallahi ile sinia ambayo harusini yatolewa ile ya watu wawili ile, ambao wenyewe saa nyingine hawamalizi, yeye wapiga tano na jagi la sharbeti. Bukheri wa afya, wallahi bukheri wa afya. Nazungumza kama kawaida, hahemi, yuko kawaida tu. Ndio hayo basi tu. Mwingine anasema si, kama mtoto wangu safari nimpige gongo afile mbali, ama sivyo nitakufa mimi.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.